Amen.
Sasa tunaanza vizuri sasa. Hebu soma huo mstari
Galatia 6.
Wagalatia 6 kuanzia mstari wa 6.
Galatia 6 mstari wa 6.
Ya.
Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake
Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
katika mema yote. Msidanganyike,
Msidanganyike,
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apendacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa
Kwa maana yeye apandaye kwa mwili,
mwili wake,
kwa maana yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu.
katika mwili wake atavuna uharibifu.
Bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo,
Kwa hivyo kadri tupatavyo nafasi,
na tuwatendee watu wote mema,
na tuwatendee watu wote mema,
na hasa jamaa ya waaminio.
na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno linasema ya kwamba sisi ambao ni wanafunzi lazima tushirikishe wakufunzi wetu. Yaani kwa lugha ambayo inaeleweka ni kwamba kwa vile mimi ni mwanafunzi na lazima nimshirikishe mwalimu wangu katika mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hata huyu mwalimu ajue ya kwamba mwanafunzi wangu sahihi ako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi hiyo jambo haliko. Sababu najua sisi walimu wamekuwa na nini? Na tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanafunzi akija kumwambia niko na 10,000, yeye tayari anadai hiyo pesa, anakuambia Bwana amesema toa 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta sasa akipata hatasema amepata. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua nikisema nitaambiwa nitoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu nakuja tunaambiwa Mungu hadhihakiwi, tusidanganyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunaambiwa tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa sababu gani? Na ndio maana nimetangulia kusema unakuta mtu anajua matendo yake, alafu anakuja kanisani kutudanganya ameokoka. Lakini matendo yake anayajua. Tamaa ya moyo wake anajua. Vile anaiba anajua. Vile anaroga anajua. Vile anaenda kwa waganga anajua. Vile anadhihaki wengine anajua. Lakini akija kanisani ameokoka, huyu anamdhihaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi badala tumfuate Mungu tunamdhihaki. Tukiambia watu wengine tumeokoka, lakini sisi wenyewe tunajua matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unajijua. Sasa mbona unamdanganya Mungu? Mungu hadhihakiwi. Na ndio maana wanasema wokovu wako ni wewe na Mungu wako. Sababu mimi naweza sema dada vile anaimba, ndugu vile anaimba, yaani huyu sasa ni mzuri kweli kweli, yeye ndiye ameokoka. Na Mungu anasema hey, ungemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima uwe wazi kwa Mungu ndio utuambie. Halo. Si ati kwa Mungu anakujua matendo yako, halafu wewe unatudanganya umeokoka. Hey, uko wapi? Mungu ndiye anakujua.
Na Mungu ndiye anafaa awe wa kwanza kujua wokovu wako, na shetani ndio wa pili kujua wokovu wako. Sababu akiambia Mungu, jamani, huyo mtu wako amefanya, anamwambia hapana, yule ni mtumishi wangu. Akikuletea majaribu, shetani anaenda na Mungu anamkemea, wewe shetani, wachana na mtumishi wangu. Sababu Mungu amejua umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi ambao tumeokoka tunamdanganya Mungu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Vitina tuko, Mungu atakaa wapi? Wizi tuko, Mungu atakaa wapi? Usharati tuko, Mungu atakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunaambiwa yule apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili.
Kwa mwili.
Kwa mwili. Sasa utakuta mwenye anaomba kimwili ataomba akiangalia. Na ndio maana wanasema ukiona unaomba na akili yako inakuongoza mahali, kwanza pigana na hiyo akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa Eldoro majirani zetu ni wachawi na waganga. Sasa shetani naye anakutoa kwa Mungu, anakuweka kwa wachawi na waganga. Sasa wewe badala ya kuomba Mungu akusaidie, unaeleza Mungu wachawi kama Mungu hajui kama ni wachawi. Mungu hawajui? Anawajua. Ama wewe ndio umemwambia Mungu? Halo? Ni wewe umeambia Mungu hawa watu ni wachawi, ama Mungu anawajua na uchawi wao?
Unawajua.
Je, na kama Mungu aliwapa uchawi ndio wewe uombe, wataacha?
Hawataacha.
Hawataacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua katika maombi lazima kuwe na kitu kinakusukuma uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unapoanza kuomba, kwa vile Mungu alikufunulia ni wakati, saa ingine si Mungu, saa ingine ni shetani anakufunulia ili uwe na ufunuo wa wachawi, usiombe kulingana na vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijua huyu nikimpa haya maono hataomba. Sasa atakuonyesha jirani anakuroga. Sasa hiyo bila badala ya kuomba wewe utasema, oh, jirani huyo namtumia moto, namtumia panga, Mungu ni majali akapatikane. Sasa wewe hiyo ni ombi ama nini unafanya?
Maongezi.
Hiyo ni ombi kwamba jirani ni mchawi, namtumia moto, choma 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 watoto wake, choma kazi yake, choma. Sasa nani anachoma? Nani anampa uhai?
Ni Mungu.
Na nani unaambia achome?
Ni Mungu. Achoni.
Kwani Mungu hamjui?
Anamjua.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa anasema maombi kama hayo ni maombi ya kipumbavu. Wewe peleka kwa Mungu, mpe shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Weka kwa akili ya kwamba labda Mungu alisimamisha huyu ndio wewe uombe, ama shetani amesimamisha huyu na wewe uombe shetani, Mungu akusaidie ili ushinde shetani. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo? Sasa unakuta sisi badala ya kuomba tunamdhihaki nani?
Ni Mungu.
Mungu. Wewe ukisema kanisani sisi niko sawa, mimi kanisani niko sawa, mimi ndio kusema pale, kama sitaenda pale hakuna kitu, mimi ndio kusema. Sasa unaambia nani?
Naambia mwanadamu. Siambii Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana mtu akija hapa hata kama hajui kuimba na anatamani kuimba, nampa. Sababu labda yeye akiimba roho yake itavunjika. Ikishavunjika ifanye mapenzi ya Mungu. Wewe na kuimba kwako, mwizi, msharati, muongo, fitina, lakini unajua kuimba. Halafu unamkashifu yule mwenye hajui kuimba.
Lakini huyu mwenye hajui kuimba anatamani kufanya huduma ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Wewe mwenye unajua kuimba, dhambi inakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndio unasikia unamdhihaki nani?
Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukisimama mahali hata kwa ushuhuda unajielekezea kwamba watu wajue wewe ndio unajua kuomba, si ndivyo? Nani anajua kuomba duniani?
Hakuna.
Hakuna.
Biblia yenyewe imekutukataza, hakuna mwenye anajua kuomba wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuambia kwa vile mimi niliomba Mungu kwamba anisaidie niamshe jeshi. Na jeshi unaamsha jeshi ambaye anaweza pigana. Halo.
Hello.
Sio unaamsha jeshi mwenye hawezi pigana, aende huko apigwe risasi. Nataka ukienda kufanya huduma uwe umejua chenye unafanya. Sio uwe unafanya vile nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nimekufundisha, nimekutuma kwenda kuombea mtu, umeenda katika kuomba, huyu mtu ameanguka chini, wewe umeduaa na kazi ni yako. Unikinipigia simu na mimi nimezima, ninaombea mwingine. Kwa atakaa chini mpaka nifungue simu, na nikisahau kufungua simu, mtumishi anazima simu, anatutuma mahali twende tuombe, alafu anazima simu.
Atakaa hapo hapo.
Tunazima simu tuombe. Halo.
Hello.
Simu anasema jamani, mimi nikikutuma utapambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utapambana na nini?
Na hali yako.
Na hali yako. Si ati mtumishi ametutuma alafu amezima simu. Sasa mtu wa watu amekaa chini, pepa anangojea mtumishi apatikane kwa simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio huduma inafanyika. Lakini si unataka kutumika kivipi?
Uombe atoke hapo
Au unataka tu ile ya baba nini nini na unataka kutamka maneno ambayo hayana uwezo wa Roho Mtakatifu.
mpaka iwe na uwezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka nikikutuma mahali, hata ukishauri mtu, Roho Mtakatifu anahusika. Na Roho Mtakatifu akihusika, hata kama haujaongea kitu cha maana, Roho Mtakatifu atakiweka kiwe cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Si ati niko kanisa imejaa, niko na watu 100. Ukitembea ukiangalia nyuma kwa watu 100 ambao waendi mahali. Heri tuwe 10 ambao tuko na msimamo. Ukisimama ukitamka jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Si ati nimejaza watu 100 lakini wakitaka msaada wa maombi wanaenda kwingine. Sasa hapa hatuombi Ama shida huwa ni nini?
Tunaomba.
Hapa kwetu hatuombi.
Tunaomba.
Na kwa nini watoke waende wasaidie kwingine? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nang'ang'ana ukomae kiroho. Ukishakomaa kiroho, hata kama utaenda kwa muombezi atakushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kwenda kwa muombezi, lazima wewe uombe kwanza, kuunganisha roho zote mbili zifanye kazi. Kama huyu muombezi ni muongo, wewe utamjua. Ama Mungu atakwambia usiende.
Kabisa.
Lakini kwa vile wewe unataka tu kufanyiwa, nataka tu kufanyiwa, wewe nimeombewa, nimeombewa. Siku ile utaenda uombewe, uambiwe alikufa juzi. Nani atakuombea?
Hakuna. Hakuna, hayo maombi ya uoga imeenda hivyo. Tuomba.
Si ndio utakufa na wewe?
Hakuna vile utaombewa.
Sasa utaanza sasa, huyu ndiye alikuwa ananiombea jamani. O Mungu, mbona umemchukua? Sasa nani atakuwa akiniombea? Sasa Mungu jamani, umeniacha yatima. O sasa hii nini?
Ndivyo
Sasa hii ni nini hii?
hivyo hivyo.
Mimi nataka ukomae kiroho, uwe peke yako, ujue kuna Yesu na kuna Mungu. Yaani mahali uko hivi, vile mimi nimesimama hapa, najua niko na jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitufundisha, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wewe unajua ufalme wa Mungu ni kiasi gani?
Ni nyingi,
Ni kiasi gani?
ni nyingi.
Kubwa. Kubwa.
Kwa hiyo huu ufalme wa Mungu uko nao ama huna?
Unao.
Unahangaikia nini?
Unao.
Halo.
Halo.
Sasa mimi niko na ufalme wa Mungu. Huwezi niona kwamba kwa maombi yangu ya kibinafsi nikianza kung'ang'ana na wachawi. Mimi nafundisha uchawi ili wewe ujue kuepukana nao, ujue vile utapigana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima nikufundishe vile Mungu amenipa kibali mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama chenye mimi nataka wewe usimdhihaki Mungu, sema chenye unafanya. Kama umeokoka, Mungu ndiye wa kwanza kujua umeokoka. Na ili Mungu ajue umeokoka, lazima majaribu yatakuja. Sasa ukishindwa, wokovu wako unawekwa question mark. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ni wangapi? Si ni wengi wanamdhihaki Mungu? Mchawi ako kanisani, Bwana Yesu asifiwe, na anasema amen, na hata yeye anasalimia Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye anamdhihaki Mungu, na Mungu hadhihakiwi. Huyu chenye anapanda atavuna. Kwa hiyo sasa unapanda kimwili, utavuna nini?
Kimwili.
Kimwili. Na ndio maana mtu wa kimwili akija hapa hatakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu akija aking'ang'ana kuomba, anakuta watu wote wako rohoni. Zile shida alikuwa ameficha kwa mwili wake zinainuka zote.
Zinaonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana ama mmeniacha peke yangu.
Naelewana.
Unajua lazima tufanye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajijua vizuri na unajua tamanio la moyo wako. Sasa hili tamanio lako sijui kama linampendeza Mungu ama la. Lakini ukija kuniambia uko na shida, sitakwambia siombi. Hata Mungu akinionyesha huna tamanio la kile unaitisha, lakini mimi nitaomba, labda roho aliye ndani yako anaweza badilika huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo? Najua lazima mimi nilisema mifupa mimi nitakupa tu, kama huna meno itabidi nikuletee faili. Halo.
Tafuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka wewe utoe mawazo yako kwa wanadamu. Halo. Utoe mawazo yako kwa wanadamu. Kama ulikosana na jirani, utoe mawazo yako kwake. Kama ulikosana na ndugu, utoe mawazo yako kwake. Kama ulikosana na dada, utoe mawazo yake kwake. Jua haya ni majaribu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukishaanza kuomba sasa mawazo yote yamehama. Haya hayako kwa Mungu, yako wapi?
Kwa majirani.
Kwa dada, yako kwa jirani, yako kwa ndugu.
Dada basi.
Kwa hivyo Mungu ako wapi?
Hayuko. Hayuko.
Lakini huku unang'ang'ana kabisa, unachoma na kuteketeza na kuwatupia mawe na nini na nini.
Au pale pale.
Mawazo yako yakiwa wapi?
Halafu huko nasema hey, leo nimeomba. Wewe nimeomba masaa, hata uombe siku nzima hakuna kitu umefanya.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye tutaenda kumwombea kesho, mtasikia ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu maombi yake ilikuwa ni kuchoma na kuteketeza maadui. Halo. Na anawataja kwa majina fulani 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 fulani, na amefanya hiyo kazi miaka mingapi?
Mitatu.
4.
Ai.
Akiwachoma.
Na waungui.
Mimi nikamuuliza, tangu ni hii maombi unaomba, tangu uanze kuomba umewahi ona tofauti mahali? Hasa mtumishi, hata mimi sijui. Sasa ile mimi nawaomba, nawatumia moto, ndio wananawiri kabisa, wananunua mapikipiki, wanaendelea nazo. Naambia hiyo maombi kuna kitu unafanya. Halo. Yeye anawatumia moto, choma, nini, lakini hakuna tofauti. Nikawaambia kitu cha kwanza, nakupa mtihani. Kama utafaulu huo mtihani, utaona kile Mungu atafanya. Mtihani wa kwanza nilimwambia ujaribu sana mtu yeyote aliyekukosea uombe msamaha kwa ajili yake. Huo ni mtihani wa kwanza.
Wa kwanza.
Mtu yeyote aliyekukosea, sijui ni wangapi, umewaweka we mwenyewe. Na kama uko na diary ichome. Tumeelewana? Hiyo ndio mtihani nilimpa wa kwanza. Kama ako na diary achome.
Achoma.
Kwa hiyo na wale wote ambao wamemkosea aombe msamaha. Alafu akianza kuomba, akiona tu wanakuja kupiga hodi kwa maombi yake, kwanza apambane na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona wanakuja, nyinyi niliwasamehe, msiniharibie huu.
Huduma yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu inatakana uwatoe kwa akili yako. Hata ukianza kuomba asipige hodi kwa mawazo yako. Na ukifaulu ukiomba bila yeye kuja, ongojea cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilipomwambia nikamwambia huu mtihani ni wako, hata mimi siko. Halo. Unajua mimi shida yangu siwezi kuja, oh, nauma na mgongo, nauma na kichwa, nauma sijui na miguu, na Baba katika jina la Yesu mgongo na lazima tuelezane. Nikwambie hivi naenda hivi na hivi naenda hivi na hivi naenda hivi. Kwa hivyo chukua msimamo huu uone kama Mungu atakusaidia. Mungu akikusaidia na akikosa kukusaidia, tutachukua msimamo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliporudi pale, sasa unajua nilipomuelekeza nikamuelekeza, nikamwambia sasa uwe makini kwa chochote chenye utaota. Wewe tu uwe makini. Akaota ndoto ya kwanza, ako kwao nyumbani, anafanya huduma. Ni dada mzuri na ni nabii eti. Anafanya huduma kwao. Kwingine tena akaona maono, kuna mwanaume hapo alikuwa amezirai, anataka kuanguka chini, yaani ni kwa ghorofa vile alieleza, lakini sasa anataka kuanguka kule, na akiangalia mahali huyu mtu anaanguka hatapona. Sio, mnaelewa kimwili eh? Kuna mtu ukiona mahali anaanguka akifia afiki chini, sawa. Alipoangalia hivi, huyu mtu akianguka watakufa. Alipotaka kuanguka akashika, bahati nzuri akashika mkono wake kama ndiye alikuwa anaelekea, akamleta hapa.
Anaelekea.
Akajaribu kungojea mtumishi amuombee, akawa mtumishi ako ndani ya room. Sasa akajiuliza, we huyu mtu ni kitabu ningojee mtumishi atakufa. Akaanza kumwombea kwa ndoto, akachoma vitu zote, akaomba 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 akaomba. Halafu yule akaamka akamwangalia, alikuwa amezimia.
Mtumishi kutoka kule akaja amevaa slippers moja, mguu mwingine hauna slippers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hata huyu mtumishi alikuwa hajajiandaa kwa hii.
Kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona yaani slippers moja haku. Kwa huyu mtumishi alikuwa hajajiandaa
Hakuna. Kwa maombi.
kwa maombi ya huyu. Kama alikuwa amemwacha miaka mizuri tu. Lakini alipoomba ile ombi, mume akaja.
Akafa.
Sio akafa we. Sio tuombei watu wafe.
Nasikia kama unasema akafa.
Akaja. Alipokuja, dada, unajua kama mume na mume, si unajua lazima waongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile walikuja wanataka kuongea. Akauliza mume, sasa unajua umeniacha hapa, nimekopa pesa, na kwa vile nimekopa pesa ninadaiwa, na hata sasa hii kipimo kimepelekwa Voi, nitakana nipeane pesa ndio hiyo vipimo nichukue. Mume akamwambia, umenichosha na magonjwa yako. Unasikia? Umenichosha na magonjwa yako. Alipomwambia hivyo, dada akamwambia, kama nimekuchosha na magonjwa yangu, sasa fanya hivi. Si kwetu sirudi. Nichukue mimi na magonjwa yangu, unikodishie nyumba mahali na uniweke hapo. Kama nikufa nifile wapi? Nifilie hapo. Hiyo mambo haikuisha. Si wameongelea? Saa ile wanakula ugali hapo jioni. Saa 4 usiku mume anaanza nduru. Ndio nataka tutembee na nyinyi muone huo ushuhuda. Mimi sipendi kuongea na kitu ambacho ati cha kuwapamba. Ndio mnifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mume alipomwambia umenichosha na magonjwa yako. Na mimi niliwaambia dada, kama hili jambo utalitoa kwa akili yako, mambo makubwa itaenda kutendeka. Na huu chenye unatamka chunga. Sababu kishaingia rohoni chenye unatamka uchunge. Mume alipomwambia amemchosha na magonjwa yake, kifika saa 4 mume mbio, nduru, oh, ninakufa, ninakufa. Huyu mgonjwa akamuuliza kuna shida gani? Mkojo hautoki, umebana. Sasa huyu mgonjwa akamuuliza, utaamini niombe? Mtaenda kuona huyo dada ako na ujasiri na Mungu wake. Utaamini niombe? Imagine Bwana akamkataza dada. Hata kama amemkataza dada akao kumalizia kuomba, Bwana akasikia, akaitikia amen.
Tuombe.
Oh, akajua kumbe alikuwa anasikiza maombi. Sasa akamuuliza, ni vipi? Nipigie bodaboda aje? Ngoja kwanza. Nipigie nani? Ngoja kwanza. Si unajua mtu anahangaikia mtu wake. Ha. Dada sasa akaanza, baba tusamehe, sisi ni wanadamu, kuna mambo mengi tunakukosea, kuna mambo tunaongea vibaya, kuna mambo tunaongea vibaya, sijui nini na nini. Kuanza hiyo msamaha, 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 maombi. Bwana akachukua simu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisamehe mimi nakufa. Nitaenda kuona huyo Bwana. Naomba unisamehe mimi nakufa. Sasa huyo akashindwa, kwani walikuwa wamekosana na mtu. Sasa aliposema hivyo, Bwana sio mke naye hajui nani anaombwa msamaha, amesikia tu Bwana akiongea asamehewe, anakufa. Sasa ikawa ilipofika asubuhi, gari imekuja. Sasa watu walikuwa wanajua dada ndio mgonjwa, lakini wanakutania na dada mlangoni.
Bwana ndio mgonjwa. Akakimbizwa hospitalini. Alipokimbizwa hospitalini, sasa ile ako hospitalini, simi mahali nimeomba lazima nipitie nione kunaendeleaje, Mungu ametenda nini. Nikakutana na ule dada, akanielezea ndoto. Alafu akanielezea mambo ya mume. Nikamwambia huyu ulikuwa unaombea mume wako. Akaniuliza kwani kuna nini? Nikamwambia huyu ulikuwa unaombea kwa ndoto ndio huyu mume wako, na kama hungemuombea ungezika, akuache ukiwa hapo. Akaniuliza kwani Mungu anajibu maombi haraka hivyo? Nikamwambia ukiomba na nafsi Mungu atajibu kwa haraka, ukiomba na akili yatachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Nikamwambia sasa sasa alikujibu wewe ukiwa rohoni, amekujibu, umemchosha na magonjwa. Sasa na Mungu akamuonjesha na yeye aone kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu sasa ukienda tutamkuta na pipe. Halo, huyo naongelea. Mkojo ulipofunga alienda yani huyo ni mtu mzima ambaye amevuna mahindi jana, leo anapelekwa operation. Na nilipofika mimi hiyo siku ya Alhamisi, nikamkuta ako bedroom. Bado ule mpira walimwekea haukuingia vizuri mahali inatakikana. Ikabidi sasa akaniambia, mtumishi, naomba tu uende uombee mtumishi wako mwenzako huku, hawezi kuja huku. Nikaenda. Sisi hiyo tumeshazoea. Sisi tunaelewana. Nikaingia bedroom. Hawezi vaa nguo sababu bado amesumbuliwa. Nikaingia bedroom, nikamwambia wewe hata usijali. Nikamuongelesha. Mimi shida yangu ni kwanza kila mtu aingie wapi? Rohoni. Nikampa mtihani wa kwanza, mtihani wa pili, mtihani wa tatu. Na nikamwambia kati yako na mmeo na mke wako sitaki kuwa shahidi. Nataka wewe mwenyewe uongeleshe mke wako, Mungu akiwa shahidi. Sasa ile mtihani nilimpa. Nilimwambia sio ati niki haya hapa sasa nataka kuweka hii ndoa mimi siko. Ni wewe na mke wako mkae wawili. Ukitaka kumsamehe shauri yako, lakini dawa ni wewe tena kutoka ndani. Ukisema tu wacha aone nimemsamehe, shauri yako. Si wewe unataka upone, shauri yako hiyo. Na nikamwambia umewahi ona mtu anapelekwa hospitalini na anapimwa magonjwa hayaonekani na anaumwa? Akasema ndio. Nini kinasababisha magonjwa yasionekane? Si ni mapepo basi. Na hapa kwako tunaona chenye kimefanyika. Si wewe ndio unajua vile unasikia. Mimi niko sawa. Namwambia kabisa mimi niko sawa. Wewe ndio unajua chenye unasikia. Sasa ninaomba hii jambo ukifanya, hata daktari ataona shida iko wapi, utasaidika. Nikatoka baada ya maombi, kurudi nikakuta alirudi kule, kumbe ile waliweka ya kwanza ndiyo ilikuwa nzuri, hii ya pili waliweka vibaya. Sasa ikabidi warudishie mahali pakwa. Sasa hebu niambie, unapasuliwa, haijapona unapasuliwa tena, haijapona unapasuliwa tena mara tatu. Umeona wapi kitu kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoenda kukatokea nini? Msaada. Sasa wakamweka hiyo ni pipe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikaambia huyu dada, hii inaonekana ni kweli, umenishuhudia, umemsamehe mme wako. Hiyo ni ushuhuda tosha. Na akaniuliza, kwani Mungu huwa anajibu haraka hivi? Hiyo swali mwenyewe aliniuliza, kwani Mungu huwa anajibu haraka hivi? Nikamwambia kuna mambo mawili. Ukiomba kwa nafsi, Mungu atajibu kwa haraka. Ukiomba kwa mwili, hata majibu hutaona. Wacha kuchelewa. Majibu hutafanya nini? Hutaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka uende ujionee na nini? Na macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekudokezea tu. Ukifika tu pale, wewe mwenyewe utaangalia tu na macho. Hatuendi pale story.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuingia ni Bwana Yesu asifiwe. Tumeona, mimi ndio nitakuwa naongea, alafu tuingie kwa maombi, ombi la kuabudu, tuombe maombi kidogo, alafu tuingie katika neno. Nikishasema neno kidogo, tunaingia maombi ya kuombea ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hatuendi story, sababu story zile nimeshazijua. Nataka wewe uone na macho chenye nimekueleza saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone na nini
Na macho.
chenye nimekueleza saa hii. Ingawa hiyo story nitapitisha tu kidogo kwa umbali kiheshima. Tumeelewana? Sababu unajua lazima uambie mtu tunaombea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo story nitapitishia tu kando kando, lakini wewe huo umejua kweli mtumishi alituambia na ushuhuda ndio huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka kutumika lazima tutembee pamoja. Sababu siku ya kwanza nilienda nikafanya huduma peke yangu. Siku ya pili nikamchukua Mama Masi tukaenda tukafanya na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya kwanza ilikuwa mbaya, siku ya pili ndiye nilisema ndio alianza kutembea. Halo. Sasa hii ni siku ya tatu yenye tutaenda kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wote wakijifunza kuomba wakitumia nafsi, hakuna pepo atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mtu anaingia kwa maombi huku amepanga maadui, ama ni fulani, ama ni kama ni fulani, namtumia moto, choma choma sijui nini yake, choma sijui nini, choma sijui nini. Ha, unabadilika. Kama ni fulani, choma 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 choma, unabadilika tena. Kama ni fulani, hayo maombi hayakupeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unatamani kuomba maombi ya nguvu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unatamani kuomba maombi ya nguvu, tengeneza akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni shida kubwa vipi, jua niko na Mungu, Yesu yuko. Mwambie Mungu, angalia vile nasikia hivi, kwani kuna shida gani? Najua wewe unajua kila kitu. Sipendi mawazo yangu iniongoze, naomba wewe ndio unajua hii shida, naomba unisaidie iondoke. Lakini ukishaona shida tayari kuna watu wa kushuku. Kama si fulani ni fulani, kama si fulani ni fulani, kama si fulani ni fulani, kama si fulani ni fulani. Halafu niambie utaomba maombi ya nguvu. Tayari dayari yako ya akili imejaa sababu ya hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kabisa, njooni wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Chukua hiyo shida yako kama ni mzigo mzito, na kuna mtu amekwambia atakupumzisha. Sasa wewe upeleke. Ni kama Masai ameomba lift kwa lori, mzigo uko kwa kichwa na ako ndani ya lori. Badala aweke chini, hata labda huo mzigo anaweza weka chini ukaukalia. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mzigo unaweza beba, ukipata lift ndio itakuwa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ama yako si kiti, ni mayai itavunjika. Mzigo wako ni mayai, si uvunje, uyaache huko. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa Mungu hadhihakiwi. Kama umeokoka, nafsi yako iwe ya kwanza kujua umeokoka. Na mtihani kama umeokoka ni kila dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kila dakika. Na ndio maana nitaanza kufundisha habari za vipawa. Na habari za vipawa sitafundisha na spika.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya vipawa sitafundisha na nini? Na spika. Sababu hiyo ni siri, nataka wewe uwe nayo na uanze kuchunguza kipawa chako. Nikikuta manabii ni wengi, nitawafundisha sasa hao manabii, nitafundisha mafundisho ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao manabii usipowapa mafundisho ndio wataharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima huyu mtu ajue ujumbe wowote wenye unaleta watu wakosane haijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wowote ambao unaleta watu wakosane haujatoka wapi? Kwa Mungu. Ujumbe wa Mungu ni amani na furaha na upendo. Na hata kama kutakuwa na shida, itaelezwa kwa njia ambayo mtu ataomba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Ugweno wameshajua Eldoro kuna wachawi. Halo? Na kwa vile wanajua Eldoro kuna wachawi, wanakuambia hey, mi kuna jirani hapa simuoni mzuri. Na wewe ndio unapiga jundo, ni sawa, hata huyo ndio nilikuwa namshuku. Halo? Tunaelekea wapi? Kwamba mbona sisioni huyo jirani? Ni sawa, hata huyo ndio mimi nilikuwa na mshuku. Alafu wewe unasema utaomba maombi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hata kama ni nabii atoe unabii kwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilisema kuna nabii nimweke pale mlangoni, hata kama ako kwake nyumbani. Hakuna mtu anaweza ingia hapa. Sababu tayari hiyo mlango amepatia Roho Mtakatifu, nasi tunapatia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi tumemdhihaki nani? Mungu. Halafu tunataka Mungu atusaidie. Inawezekana? Halo.
Halo.
Tukosane na wewe, tutupiane maneno, wewe sijui nini, matusi yote ya dunia hii mnayajua eh? Na nikuja kabisa, pole mtumishi eh? Pole kwanza. Nikuja kabisa nikwambie wewe kwanza nimekuona sana. Unaona hiyo kitu nimefanya? Alafu nije nipeke pilau nzuri, nikwambie mtumishi, tuendelee, usiwe na wasiwasi, jisikie uko. Je, utajisikia uko nyumbani?
Ah ah.
Ah,
So umenipiga.
nimekwazika tayari.
Umeniumiza.
Utajisikia uko nyumbani?
Ah.
Yaani kwanza hiyo kidole unajua sisi wanaume mtu akufanyiwe kidole unaangalia huyu mtu amenionaje? Sio, nimeanza kuomba msamaha mapema kwa kabla sijafanya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikwambia hakuna kitu, jisikie nyumbani, kula pilau. Na kama hakuna nyama sema nikuongeze.
Sikuli.
Hata kama uko na njaa.
Sikuli.
Eh?
Sikuli.
Sikuli.
Si umeokoka?
Ah ah.
Sili.
Sijaokoka.
Sili. Hiyo chakula sili.
Lakini sio
Wewe mtumishi utakula kweli?
Eh?
Wewe utakula kweli mtu akushika hivi alafu akuambie tena naomba msamaha kabla akuletee chakula. Ai, mimi sili. Sili kabisa. Kuonyesha kwamba kwangu hakuna hiyo chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tunafanya hivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huyu mtu tunayemkashifu Mungu alimuweka na sababu.
Kabisa.
Halo. Na sasa wewe unafaa kuomba maombi ya kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mahali pale tulikuwa. Kwa hiyo ndoa ilikuwa na shida, nini iko na shida, alafu sisi tuanze. Tunavunja mama yake, tunavunja baba yake, tunavunja nyanya yake, tunavunja mawifi wake. Sasa hiyo ni maombi gani? Halo.
Haya nitakuwa maombi gani?
Maombi ya unafiki.
Kitu unafaa kuelewa, maroho ya uharibifu hayawezi kuja yenyewe, lazima yatamuingia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya uhani, maroho, halo, maroho ya uharibifu hayawezi kuja yenyewe, sababu hayana nyama.
Halo.
Kwa hiyo lazima yatamuingia mtu. Sasa wewe badala ya kukemea maroho unakemea mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko kimwili ama uko kiroho?
Kwa kimwili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ni jirani anafanya nini, wewe simama na maroho. Halo.
No.
Sema huyu jirani yangu ni mzuri sana, lakini haya maroho yanayomtawala. Na si ati nimekuambia uombe kwamba maroho yanayomtawala jirani, sasa wewe uanze kuzunguka kupaza sauti mpaka jirani asikie ukimtaja. Nataka nitaje asikie, wewe uko kimwili, sababu ni mwili unasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upate siri ya kuomba. Nataka uwe umenyamaza tu, mtu asijue umeomba hujaomba. Akienda kukuroga akutane na ule moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unataka kutaja paka jirani, paka unatamani kumtaja jina. Halafu niambie hayo maombi itamguza wapi?
Haiendi.
Yeye ataendelea kula nyama, wewe ukilala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu aliposamehe, mme ndio huyu amekuja. Yaani kujaribu kuongelesha mtumishi wa Mungu vibaya. Hey, usiwe na mchezo na hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anaweza, mimi mwenyewe pale Ulili nikipita wanasema huyu ni mchawi. Wengine wanasema huyu hakosi kuwa mganga. Halo. Unajua mimi vile niko hivi na unyonge wangu, heri unitukane mimi kuliko kutukana yule ninayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kiniita mbwa sawa, ng'ombe sawa, dini sawa, lakini usijaribu kutukana yule ambaye ninamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulienda pale, nikajaribu kuwaambia jamani, mnapotatua haya mambo angalieni kiroho na kimwili. Mkifanya jambo, msifanye jambo la uharibifu. Angalieni upande wa Mungu.
Wa Mungu.
Unajua yule mtu aliniambiaje? Kwenda huko huniambii chochote na huyu Mungu wako hanifanyi chochote. Enda uombe vile utaomba. Unasikia hiyo? Enda uombe vile.
Utaomba.
Lakini mimi nilimwambia tu utakuwa shahidi, na nikasimama wafanye kesi zao.
Zaidi.
Hapo siwezi kaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi shida yangu niliomba Mungu niwe na sahau. Shida yangu nikawa
Umesahau.
nimesahau. Walikuwa watu watatu, yeye akiwa mmoja wao. Sababu unajua ni watu ambao wametembea kwa waganga wa kila aina. Ni watu ambao wameenda mpaka Tanga. Ni watu ambao wanajua Olili vile inakaa. Si tunaelewana? Walikuwa wao sio, unajua wako watu hivi hivi wanalahoi. Hao walikuwa watu wenye wanaingiza magari Tanzania. Meza watu wangapi? Kwa hiyo walikuwa wakienda kwa uganga wao, kwa uchawi wao, ndio magari mtu akinunua lazima apitie Olili. Kuna ushuru ambao unapita. Sasa ile unapitisha kwa mpaka, kuna ushuru na wacha pale, walikuwa wanaachiwa wao.
ndio waone kama serikali itapata shilingi ngapi. Kwa hiyo kuna rushwa pale, ili walikuwa wanapata, ili mtu apate number plate haraka. Si mnaelewa mambo eh? Ili mtu upate number plate haraka ushughulikiwe, kuna vile walikuwa wanafanya wanafaidika. Lakini nilipowaambia mtakuta, kwanza huyo aliyeniongelesha atakuwa shahidi. Halafu ile makosa walifanya, ile saa tuliwapelekea pesa, walikataa, wakatuambia tuwaletee kesho yake. Sasa ile kitu niliambia Mungu, Mungu, hii pesa tumewapa kwa ajili ya chakula, walipia watoto wao school fees ama mahitaji haya mengine yote, lakini hii pesa yetu isikanyage kwa mganga. Halo, hii pesa yetu isifanye nini?
Niende
Isikanyage kwa mganga.
kwa mganga.
Na kama itakanyaga kwa mganga, kile ambacho wataapiza kifanyike upande huu, kifanyike upande wao. Sisi tumewapa pesa kwa roho safi, waende watumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipowapa watu wa kupenda waganga ni wale wale. Usitumie kwanza, twende tupeleke kwa Karumanzira kwanza. Kwanza nikishajua mtu ni wa waganga, hata sijisumbue, hata siombi. Halo. Mimi nikikuta huyu mtu ni wa waganga, hati anang'ang'ana na mimi, hata kuomba siombi. Naambia tu Mungu msaidie, hajui chenye anafanya. Na mimi unipe ulinzi na utetezi, niendelee kuhubiri Injili. Hiyo tu. Si ati sasa kwa vile nimesikia Mungu mahali anaenda pamoja na mganga wake pamoja na nini wake. Sasa hiyo maombi yangu ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ni yangu. Sio kila saa niwe naona tu waganga, kila saa niwe naona wachawi. Sio, tunaelewana? Hayo ni maombi yangu. Lakini hapa tunafundishana kuhusu waganga na wachawi ili wewe ujue. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikiacha kukufundisha hutajua. Tumeelewana? Kwa hivyo Mungu hadhihakiwi. Kwa hivyo ukipanda bila, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Sasa watu wengi hawataki kupanda kiroho, wanataka kupanda kimwili. Na ndio mimi nang'ang'ana ili wewe upande kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki kupanda kiroho, lazima ucheze na akili zako. Sio ucheze na mafundisho ya mtumishi. Akili yako kwanza ndio unacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeshangaa mwingine ameniuliza kama mimi huwa nasikia njaa. Wewe mnasikia njaa? Tabii nianze kuwapikia chai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya huduma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tuelezane. Jambo lingine. Kwa hiyo kadri upatavyo nafasi. Sikiza kwanza, sikiza. Tena tusichoke katika kutenda mema. Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wewe unachoka, kwa nini unachoka kutenda mema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Unajua kuna mtu jirani akija kumuomba chumvi, badala ampe chumvi anaanza kuuliza anataka kufanyia nini chumvi yangu?
Naipeleka wapi?
Anaipeleka wapi?
Kwanza ukipeana kwa mchawi ndio kabisa enda kuharibu.
Halo. Si unanielewa? Kwa sababu tayari ako na kitu ako nacho ndani. Na huku tunaambiwa tusichoke kutenda mema.
Mema.
Itakana Roho Mtakatifu akuongoze hawa watu watoe kwa akili, hata kama ni mchawi ambaye anaogopewa, unampa. Unaambia Mungu, mimi nampa atumie kwa kula, kama kuna maneno yake msaidie mbele ya safari.
Yamrudie mwenyewe.
Hakuna haja kusema kuanza kuvunja, ninavunja kama napeleka kwa miungo, kama napeleka Mungu mimi namsaidia vile amekuja, aenda akule, msaidie.
Imsaidie.
Na kama kuna mambo mengine nyuma ya pasia, Mungu wewe unajua kila kitu, muongoze na unilinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna mambo mengine yanasababisha wewe uchoke kutenda mema. Hello. Sababu hutajua huyu ndiye ananiroga, alafu amekuja kukuomba sukari umpe. Hello. Utampa? Utakuwa na kamkutano. Sasa hii anatakaje? Badala utamke jambo halafu wewe umpe, ambia Mungu jambo, mimi nampa kwa nia nzuri. Kama kuna nia nyingine mbaya, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu amemtuma aje achukue kwako, ndiye aende aroge, ukose kurogeka, ndio ajue kwamba uko na Mungu. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka?
Nikuelewa.
Yaani huyu mganga, huyu mchawi ambaye unamuogopa, Mungu amemtuma aje akuombe shilingi 50 ili aende aroge, ukose kurogeka, ajue uko na Mungu. Sasa wewe badala umpe Mungu ajitwalie utukufu, unazuia utukufu wa Mungu kufanyika. Nani ako na makosa? Amen. Mko nafikiri unasema ni mchawi. Mchawi hana makosa. Halo. Kwa wewe uko na makosa kwa sababu umezuia Mungu kujitukuza. Sababu wewe hujui huyu mganga anaenda kwa uchawi saa ngapi, huyu mganga anaenda kwa uganga saa ngapi, lakini Mungu anajua. Halo. Kwa hiyo uko na makosa makubwa kuzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Tunaelewana hapo? Sasa wewe ndio utakuwa na makosa makubwa. Na ndio maana Mungu ametuambia tusichoke kutenda mema. Sababu kuna vitu vya kuchokesha. Halo. Kuna kitu naangalia hivi unasema kwani Mungu umeniacha wapi? Halo. Sababu kuna vitu vinachokesha. Na sasa zile vitu vinachokesha ili wewe usitende mema. Halo. Kuanzia leo utatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo utatenda mema.
Yes.
Uko sure? Utafika pale uanze kugombezwa, uanze kusema umechoka na nyumba.
Bidi uvumilie.
Bwana Yesu, msifikirie ni rahisi. Shetani anajua mahali atakuguza mpaka uruke juu mita 300. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ujue shetani huwa anaguza wapi. Alafu nakosa mwelekeo wa kuomba. Ukishajua akija tu akiguza unaambia nilikuona kitambo sana. Kwa hapa leo hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anajua huyu mtu nikiguza hapa lazima hataomba. Badala ya kuomba wewe utafikiria unaomba, kumbe unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafikiria ninaomba, nimekemea pepo. Ayayaya. Kumbe wewe hakuna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uombe maombi ya nguvu ambao uko tu kimya, lakini kuna pepo anashtuka mahali yuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka pepo ajulikane amejificha wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama utafaulu hilo, uwe umelala, uwe uko sawa, uwe uko kwa sherehe, uwe uko kazini, mtu akijaribu kukuendea, Roho Mtakatifu atasimama na atamzuia. Haijalishi uko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Lakini sisi shetani amejua vile anatuteka. Anajua tu dada fulani kwa vile ameshinda akiimba nyimbo za Mungu, leo usiku sina bahati. Sasa unaenda tu dukani kwenda kununua kitafunio, unakutana ametuma roho hapa. Kuna dada atakumiminia matusi. Sasa vile ulikuwa umekaa kwa utukufu wa Mungu kutoka asubuhi mpaka hiyo masaa, ukija ulinganisha na haya matusi, sasa maombi yale ungeomba hayata, utaomba vile utaomba. Sasa utaomba kulingana na haya matusi. Bwana Yesu, sisi tunaelewana? Nilisema hii kitu, sisi ni binadamu. Unajua asubuhi umeshinda tu ukisikiza nyimbo za Mungu mpaka Mungu akakaribia. Sasa shetani kusogeza Mungu mbali, analeta mtu hapo sasa ile tu, yani jioni ndio unatayarisha chakula cha jioni. Sasa ile unaenda tu unakuta ndio huyu, ndio huyu hapa. Anaanza kukumiminia mambo, anamimina, anamimina mpaka na wewe unaongeza la kwako. Hata wewe uniambii kitu, kwenda huko, na unaongeza na yale mengine. Halafu niambie, ukienda kuomba utaomba ombi gani?
Hakuna.
Tuelezane tu kweli.
Hakuna utaomba.
Utaomba, huwezi kosa kuomba haya matusi. Halo. Haya matusi hapa.
Utaomba lakini moyo, yani moyo wako utakuwa bado uko na hasira kwa sababu.
Moyo umechoka.
Kwa hivyo utaomba kulingana vile umeshinda. Utaomba huyu mbona aningojea nitusi? Mungu namtumia moto, Mungu mchoma, asiwe na nini, sijui awe na nini, sijui asiwe na nini. Sasa maombi yako yenye ulikuwa umepangilia asubuhi yote imefagiliwa.
Imetoka.
Unajua nataka ukomae. Halo, uwe macho. Shetani akileta unaingia rohoni kwanza. Unasema ama ni huyu amekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akija, ingia rohoni ujiulize ama ndiyo huyu. Mungu nilinde ninyamaze. Mwana wetu, asante dada, nimesikia. Na unatoka unaenda. Hata akikufuata na maneno, safisha akili yako, wachana na hii. Sasa hapo ile kazi uko nayo ni ya kusafisha nini? Akili yako. Hata kumiminia tusi gani? Huwezi olewa, huwezi fanya, huwezi fanya. Wewe mwambie tu Mungu, nasikia, nituliza akili yangu. Wewe enda. Uko na mtu hapo wa kumwambia. Hello. Sasa wewe unasahau kama uko na mtu wa kumwambia. Sasa na wewe unaanza unafungulia mfereji. Mwanadamu ako na mfereji wa maji machafu na maji masafi. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile Mungu anakaribia, maneno matamu matamu yanatoka. Saa ile shetani amekuja, maneno machafu yanatoka. Sasa wewe angalia, hii inataka kutoa ni ya nani? Halo. Hii yenye nataka kutoa ni ya na, kama ni ya shetani, funika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni huu mdomo tu utatoa. Bwana Yesu asifiwe, ni huu mdomo utatoa. Wewe ni mpumbavu, ni huu mdomo utatoa.
Utatoa.
Ama upumbavu utatolea kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni wewe uanze kujichunguza, hii yenye nataka kutoa, nani muhusika? Halo. Sasa muhusika wa kile unataka kutamka ndio utajua. Unarudi roho nyuma, unasema hapana, unatamka nisamehe.
Nisamehe, nisamehe. Na unatoa, usikae hapo sana, mahali umeomba msamaha toka. Sababu ataendelea kukumiminia matusi, utashtukia na wewe umeongeza. Si wewe unajua matusi? Nani mwanadamu ajui tusi? Hata mimi niko nayo, nikikutolea tusi hapo utalia usiku kucha.
Hata kesho ukikumbuka, nimetukana.
Sisi tunaelewana? Naongea tu moja, unalia usiku kucha mpaka usingizi unapotea, hata kama ulikuwa na usingizi. Yaani ukifikiria usingizi unapotea. Lakini ninaangalia lenye nataka kutamka, nani kiongozi? Halo. Unakuta kwingine unanyamaza, kwingine unaomba msamaha, kwingine unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ati oh, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Nimekuona sana wewe unitakii mazuri. Tayari umeanza. Halo. Kwa hiyo kile unaongea lazima utambue kiongozi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hili nataka kutamka kiongozi ni fulani, je, sasa ni wewe uamue utamtukuza ama utanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe na Mungu na wewe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sisemi wewe na wewe, unaona tu vile wewe uko mwenyewe. Kwa hivyo ni wewe na wewe.
Na wewe
Yule ambaye anakuambia halafu unasema. Sasa ni huyo na wewe.
wawili.
Tumeelewana? Siku na sai kuna kitu umewaza na hujasema. Sasa huyo huyo na wewe kuwe na mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hiyo unajua watu wanamdhihaki Mungu bila kujua wanamdhihaki Mungu. Sasa sitaki wewe udhihaki Mungu. Na ukikosa kudhihaki Mungu utaomba maombi ya nguvu. Hata kuomba si lazima ufunike macho, uombe, ukemee, urukaruke juu. Hata hivi tu tukiangaliana unaweza ukaomba tu na likawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu wanakuja pale. Mtu anakuja, jamani ninaumwa nina nini, naombe naanza tu kumwelekeza, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Alafu namwambia sasa tukiomba kazia mahali hapa, kazia mahali hapa, kazia mahali hapa. Anakuambia mbona sisikii nikiumwa tena? Unajua nimepona vile nimefika hapa. Na unajua Mungu anafanya kazi yake pekee. Mimi sijaomba lakini ameniambia amepona. Nani amemponya?
Ni Mungu
Ni Mungu amemponya.
na imani yake.
Sababu alikuwa amejua akifika kwangu atapona. Sasa mimi namuelekeza tu. Unajua ukiona jambo hili fanya hivi, ukiona hili fanya hivi, ukiona hili fanya hivi, na hapo ukiona hili limezidi sana fanya hivi, na vile utatoka hapa enda fanya hivi. Na kama kutakuwa na swali nipigie simu ama uniambie nione nitakusaidia wapi mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nataka nikuelekeze hata kama sipo, uwe umejua kuongea na Mungu. Hata kama siko, uwe umejua nikifanya hivi nitafanya nini? Nitaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ni wewe ujue, je, unataka kumtukuza shetani ama Mungu? Na hiyo ni akili yako. Halo. Na si ati ukiwa huku ukiwa na mimi unajifanya mtakatifu. Ukiwa huko kijijini na majirani zako wanakujua vile wewe unajua kutukana. Kwa hata mimi nikija naenda kutembelea mshirika, mtu ako tu pale tu kwa mnong'onozo. Kwani huyu mhubiri haambii huyu makosa yake? Sasa nani anawekwa makosa?
Ni wewe.
Mhubiri.
Ni wewe.
Mimi najua dada ameokoka. Hey.
Hebu sasa nitembee, kwa vile nimepita hapa, nisije nikapita nikose kuingia. Sasa nakuja tu kuingia, jirani naye anasengenya pale. Huyu pasta kwani haombei huyu awache masengenyo? Huyu pasta haombei huyu awache hii tabia? Hiyo mimi sijui. Si wewe ukiwa karibu na mimi wewe ni mtakatifu. Ukiwa na wao unajua kutukana. Sasa umeokoka hujaokoka?
Sijaokoka.
Hujaokoka eh?
Sijaokoka.
Amen. Kumbe unajua sasa, najua wewe hutaki kudhihaki Mungu kweli.
Sijaokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ukiokoka utatoa matusi ya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wokovu wako ni wewe uanze kupima kile unatoa kinamtukuza nani? Bwana Yesu asifiwe. Nitakana mtu akutukane aende aumwe, uende umuombee apone. Na mtu aweze akakutukana na wewe mtukane alafu aende aumwe. Ili mtu akutukane aende aumwe ni akutukane wewe muombe msamaha na utoe rohoni. Na usiwe kwamba kuna mtu alinitukana. Toa kabisa, ni kama hakuna kitu kilifanyika. Hiyo vitu nakuwa umeichukua umepatia nani?
Mungu
Mungu. Vile Mungu atahandle, yeye mwenyewe atajua. Akitaka akupe heshima atagonjeka. Kama ni mtu wa kutembea kwa manabii, ataambiwa enda omba dada fulani msamaha, ama enda omba mtumishi wa Mungu msamaha. Yaani yeye ameongea kwa giza huko, hata mtumishi wa Mungu hajui. Tunaelewana? Wamesema mtumishi wa Mungu ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi. Mtumishi hata hajui kinachoendelea kijijini. Lakini akifika mahali yeye sasa, unajua kitu chenye hujui huwezi jishughulika nako. Sasa yule ambaye anakupaka matope, Mungu mwenyewe ataongea naye. Akienda kwa manabii ataambiwa enda omba mtumishi wa Mungu msamaha. Anashindwa, mtumishi gani? Mtumishi gani? Mtumishi gani? Kitamba aanze kama amesahau. Kuna manabii wengine wazuri wanampa paka mahali, mtumishi alisema hivi na hivi na wewe ukasema hivi na hivi.
kwa kadharau.
Sasa anaanza kurecall. Na Mungu akiona kabisa hujui, atakupa paka jina mahali utampata huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kuomba, omba tu Mungu nisaidie. Omba tu Mungu nisaidie. Na Mungu akikusaidia, hakika utakuwa na utukufu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuomba, ni wewe ufanye mapenzi ya Mungu.